Wizara ya Biashara na Viwanda Zanzibar imeunda kamati maalum ya kuchunguza udanganyifu unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara kugushi nembo za biashara feki na kuwapa wananchi kama ni sadaka. Tuungane na Nusura Mohamed.
Uundwaji huo wa kamati ni kufuatia baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa uaminifu kufanya udanganyifu kwa kubadili nembo wakati bidhaa ikionyesha kutokukidhi vigezo kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu, jambo ambalo ni uhatarishaji wa maisha ya mwananchi wa Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa biashara na viwanda Balozi Amina Salum Ali amesema kuwa kufuatia kadhia hiyo ambayo inaendelea kutokea kwa baadhi ya maeneo ya visiwa vya Zanzibar, basi wameona ni vyema kwao kuweza kuunda kamati hiyo ambayo itabaini wafanyabiashara pamoja na wale wanaohusika katika ugawaji wa sadaka hizo.
Lakini mpaka jana wananchi bado wanatoa taarifa na wanatoa katika vyombo hivi viblogi hivi na taarifa. Mimi binafsi wameniambia, katibu mkuu amefuata kumwambia, imesambaa nchi yote sasa hivi. Ya juzi ndio ipata mimi ilikuwa Kaskazini Unguja, na jana nadhani ilikuwa Makunduchi. Sasa hatuwezi kama wizara sisi kukaa kimya kuona hali hii inaendelea, ingawa najua vyombo walishaanza kufanya nani, lakini tuliona iko haja ya sisi kama wizara tufanye jitihada kujua kumetokea nini, lakini baadaye tuifahamishe serikali ili hatua mwafaka zichukuliwe.
Aidha, Balozi Amina amesema kuwa yoyote atakayebainika katika hilo basi hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yake ili kuwafundishwa kwa wengine ambao hawajali afya mtumiaji wa bidhaa za vyakula.
Wizara yangu tushaunda hiyo kamati na tushawajulisha wajumbe, watatufanyia kazi hiyo kwa mujibu wa sheria ambayo mimi ndio msimamizi wa sheria hiyo, na natakiwa nisikae kimya, lazima niwajulishe wananchi ambao wametaharuki kwa vyakula. Lakini jambo jingine lilionekana ndani ya ile kwamba kuna udanganyifu fulani umefanyika, kwa sababu nimeona zile paketi mimi ni mpya, lakini kilichomo ndani ni cha zamani, kibovu. Sasa huo huyu yenyewe peke yake ni kinyume na sheria na kuna adhabu, anafanya hivyo anapewa adhabu kali sana. Kwa hiyo hatuwezi sisi kama wizara kunyamaza. Mfanya biashara yoyote, hatuna ugomvi na mfanya biashara, tunaenzi na tunafanya kazi nao vizuri kwa pamoja, lakini nao vile vile wanapokuwa wanafanya mambo haya wasitamani kupata faida haraka.
Kwa mujibu wa sheria ya ushindani halali wa biashara na kumlinda mtumiaji ya mwaka 2018 ambayo sasa imeshaanza kutumika hapa Zanzibar, inapinga matumizi ya bidhaa zisizo halali kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu kwa ajili ya kulinda afya ya mwananchi. Nusura Mohamed, Tifu TV.